Wa kutazama malengo ya club. Young Africans wameainisha malengo yao, wanataka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, lakini pia Young Africans wanataka walau kufika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukitazama kwa kutazama malengo ya taasisi, malengo ya klabu, hii klabu ina lengo mojawapo la kufika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Wakitolewa na Rivers United, maana yake kinachohesabika sio mechi mbili, kinachohesabika ni malengo kutotimia.
Okay.
Kwa sababu baada ya hapo there's no way Yanga anaweza kafika hatua ya makundi.
Kabisa.
Kwa hiyo zitakuwa kweli ni mechi mbili, lakini zimeua malengo ya season. Kama malengo ya klabu ni kufika, wangesema malengo yao ni kufika hatua ya robo finali, nusu finali, yangekuwa sio malengo yanayotekelezeka kwa timu hii ambayo ina picha ya kuendelea kujengwa. Bado mimi naamini Young Africans ina picha ya kuendelea kujengwa yani.
Yes, na hiyo, sorry nikukatishe, na hiyo kusema kwamba kama alijiwekea malengo, assuming kwamba alijiwekea malengo ya hatua ya makundi, nafikiri hayo malengo yalikuwa unrealistic.
Yeah.
Yes, ni malengo realistic kwa timu waliokuwa nayo ambayo ina mtazamo wa kujenga kufika hatua ya makundi, yalikuwa ni malengo mazuri sana na yanayotekelezeka.
Kwa mtazamo wetu wote.
Kwa hiyo ni rahisi kuja na hoja kwamba wakimuondoa kocha baada ya hizi mechi mbili, kocha atakuwa ameonea. To me it's not. Ni kwa sababu natazama zaidi malengo kwamba tulikubaliana utatufikisha walau hatua ya makundi na tukasajili wachezaji hawa, and I hope alishirikishwa pia kwenye kusajili hawa wachezaji. Kama hakushirikishwa na yeye alikaa kimya ule muda ulioenda pre-season, nataka niamini yeye ndio mkuu wa benchi la ufundi, alipendekeza pia. Kama hakupendekeza na yeye alikaa kimya, hilo ni kosa la kwake. Yanga wanataka kuona malengo yao yanatimia. So wakimuondoa, walimpa malengo tufikishe group stage, hajawafikisha. Wakimuondoa hutakiwi kuhesabu mechi, unatakiwa kuhesabu malengo.
Yeah.
So to me wakimuondoa kwa sababu hiyo is yes for me.
Lakini mzee wa Kaliua, angalia upande wa pili pia, wamekwenda pre-season na kocha na pre-season haikumalizika kama majanga tunasikia hapa yaliyowakuta kule Yanga, wakarudi mapema. Kwa hiyo hii ni malengo ya club pia, tuangalie kuna tatizo kama hilo ambalo limemkuta kocha. Lakini kabla ya pre-season yenyewe kuna baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi akiwemo kocha wa viungo aliondolewa pale Yanga na akabakia kocha akiwa peke yake peke yake. Ili huoni kama malengo yao nayo yalikuwa hayakutimiza baadhi ya vitu fulani kwa kocha?
Tunarudi kwenye msingi ule ule wa makubaliano ambayo kocha aliingia na klabu yake. Bana, sisi tunachotaka ni robo finali. Again, naamini kwenye usajili wa Young Africans kwa sababu alikuwepo tangu msimu uliopita, kuna mkono wake. Pre-season ambayo Yanga wameifanya, kwa sababu alikuwepo tangu msimu uliopita, kuna mkono wake. That's why haya matokeo yanayotokea pia yana mkono wake. Kwa hiyo kwa kigezo cha kuangalia malengo, wakimuondoa kwa sababu hiyo, mimi sina tatizo.
Yaani Francis
Mimi mahali ambapo nitakuwa na tatizo nao ni kuset unrealistic targets, kwa sababu unless labda maanake unajua sometimes draw inaweza ikawa fair kwako. Kwa mfano Biashara wamepata draw nzuri, Azam wamepata draw nzuri, kwa sababu I'm quite sure ingetokea hapo kwamba Biashara akapangwa let's say na AC Dragons ya Congo au Leopards labda au DC Motema Pembe au Lupopo, au wangepewa wao wale wapinzani let's say wa Namungo last season wale Primeiro Agosto, I don't think tungekuwa tunazungumzia kwa matokeo kama haya waliyopata. The same with Azam. Kwa hiyo kwa aina na nafikiri hiyo ni kutambua pia nature ya tournament ambayo upo, kwa sababu these days hata hizo timu ambazo zimezoea kufungwa sana, tunaona hata kwenye timu za taifa huko the likes of kina Madagascar, kina Comoros wanacheza mpira wa kueleweka these days, sio wale wa kufungwa bao 7 bao 8. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata katika hali tu ya kawaida expectations za kusema Yanga wajenge timu wawe na kikosi hiki ambacho wanacho kama tulivyoona kwenye mechi ya Rivers United waingie kwenye hatua ya makundi, it was unrealistic.
Jeff, Jeff, to me it's very unfair.
Ni ngumu kuingia kwenye
Yani there's no way you can justify Yanga kushindwa ku qualify kwenye hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unajua Yanga ana struggle kutengeneza consistency ya kwenda kwenye group stage. Sio Yanga anaye struggle kuqualify raundi ya awali kabla ya kwenda raundi ya kwanza.
Oscar, kama umemsikiliza vizuri Francis, anasema uko sawa.
Ukisema haya malengo ni unrealistic. Na mimi yani walitakiwa wawe na malengo gani? Yani Yanga kufika hatua ya group stage, hili ni jambo ambalo haliwezi
Ukumbuke hiyo Yanga unaizungumzia ndo kama ulivyosema, Yanga ambayo ina wachezaji wengi wapya inajijenga, Yanga ambayo pre-season yao haikuwa nzuri, haikutimiza matakwa waliokuwa wanayataka na mwalimu, ilikatishwa, matatizo mengi yalijitokeza.
Kuna circumstances nyingi zinafanya hayo malengo yasiwe unrealistic, including hayo unayosema.
Sio kwenye kutolewa, sio kwenye kutolewa kwenye hatua ya awali ya Young Africans, no. Yaani kiwe kimekatishwa kitu chochote. Yaani ngoja nikwambie Sudi, hauwezi ukawa mtu mkubwa kwa malengo madogo madogo. Yanga ni timu kubwa. Yaani kusema kwamba lengo letu ni kufika hatua ya makundi, ni malengo yanayotekelezeka kabisa kwa squad waliokuwa nayo. Nilisema hapa kwamba Yanga wamecheza na Rivers United, but to me Yanga alikuwa na resources, hawako kina Shaban, Juma Shaban ndani ya kikosi, hawako kina Mayele, hawako kina Aucho. Kwa resources alizokuwa nazo anacheza nyumbani dhidi ya Rivers United. Angekuwa anacheza na Enyimba, yani weight ya opponent wake, ningesema yes, huu ni giant mwenzio anakutana, chochote kinaweza ikatokea. Young Africans akitoka kwenye hatua hii, there's no way you can justify that kwamba tukupata pre-season nzuri, kuna wachezaji walikosa ITC kwa resources zilizokuwepo. Yanga alitakiwa kushinda mchezo wa hapa nyumbani.
Sawa, naona mkongwe naye ana kichwa hapo anataka kujazia. Hapo hapo kwa Oscar, ama kuna kingine unataka kukiongeza mkongwe?
Na labda kama una kitu kingine cha kuongezea, sijajazia hiki.
Jazia iko cha Oscar.
Umeona eh? Oscar anazungumzia resources, sio?
Ndio.
Resources na maana ni rasilimali watu, au tuitafsiri kwa lugha nyingine, rasilimali wachezaji.
Ndio. Wana watu.
Sio, umeelewa? Rasilimali wachezaji. Sasa ametaja baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi pia kucheza katika timu. Na nadhani miongoni mwa vitu hivyo ndio malengo. Hao ni wa miongoni mwa walengo katika malengo
Ya, kwenye malengo ili yatimie lazima wangekuwepo
Ambao wamekosekana.
wamekosekana ya timu
Ambao wamekosekana.
nao.
ama wamekosekana. Na mwisho wa siku unajiuliza swali, je, wangekuwepo wote?
Walikuwepo kwenye mchezo wa Zanaco. Of course haukuwa wa kiushindani, lakini wote
Ile friendly.
Umenielewa? Watu walikuwepo katika mchezo.
walikuwepo kwenye mechi dhidi ya Zanaco.
Friend match, yeah.
Lakini
Nini kilitokea?
Friend match ile, friend match.
umenielewa?
Mimi siulizii kwamba ni friend match. Nini kilitokea?
Utaratibu uliopo unafahamika, utaratibu kwamba hawa ni wachezaji ambao wanapaswa kucheza katika mashindano, sio? Umeelewa?
Ndio.
Responsibility ya hawa wachezaji kuwepo katika mchezo wa kimashindano wa Young Africans katika raundi ya kwanza dhidi ya Rivers, responsibility za kuwafanya wacheze iko kwa mwalimu ama iko kwa uongozi wa Young Africans? Umeona? That's a question.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi, yani factors ziko nyingi za kusema kwamba mwalimu anahusishwa kuondoka, reason ni kupoteza mchezo huu ama reason ni nini?
Lakini wakisema kwa malengo kwa ujumla
Unless ukiniambia reason,
Kwa malengo wana
hapana. Kwa malengo anamuonea.
ukisema reason ni kwa sababu ya kupoteza mchezo kwa malengo
Kwa malengo wako sawa. Kwa malengo Yanga wako sawa. Malengo si wafike hatua ya makundi ambayo yanaonekana hayapo tena.
sasa nipe reason.
Sasa wewe unafikaje?
Hebu reason ni kufungwa kwa kwenye hii mechi ama ni nini?
Of course kufungwa kwa sababu kumewapa hatua, kumewapa wakati mgumu kwamba wanaweza wakafika kwenye hatua ya makundi. Ni ngumu imekuwa.
No.
Mkonga kamaliza na doo.